Babu yako, ni nani yako, ametoa masharti asilie mtu mpaka mmenizika kwanza. Hivi inawezekana tukakaa msibani hatulii? Tunasubiri mpaka tuzike? Ndio utakapoona familia namna ambavyo zimejengwa. Ndio maana Mungu akaliona ile akasema, zivunjeni hizo madhabahu, lazima zivunjike. Zisipovunjwa ni mateso, itakuwa ni mtego kwako. Tumekaa hapo msibani, mimi ni mdogo mdogo, sijawa mkubwa sana. Tumekaa hapo msibani, pako kimya, utafikiri tuko kwenye msiba wa chifu, hakuna nayelia. Tulipoendelea, akina shangazi wakashindwa kujikaza, tunakaaje msibani hatulii? Wakasema hapa lazima tulie. Akaanza wa kwanza, alipokoleza wa kwanza na wa pili akaitikia, na watatu akaanza, na wanne, msiba mzima wakaanza kulia. Sasa kilichotokea ilikuwa mwezi wa 9, kiangazi. Kiangazi mwezi wa 9, sio kifuku, kiangazi. Wale wa kule kwetu mnajuaga mwezi wa 9 unakuwaje? Kiangazi. Wakati wameweza kuchimba kaburi, hawajaanza kumzika, wamevunja masharti, kalitokea kawingu kadogo tu, kama tunakosoma kule kwa Ahabu kule kwenye Biblia. Kawingu kadogo ni kiangazi. Ilinyesha mvua isiyo ya kawaida, zilipiga radi za kutosha, mvua kubwa mno. Babu akazikwa na matope, kumbe amekasirika. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ziko roho zinazoishi zinaendesha maisha mpaka leo. Mababu na mababu walikufa zamani, lakini tunaishi kwenye maisha yao. Ndio sababu anasema zivunjeni madhabahu zao, lazima zivunjike. Zisipovunjika utapata shida. Amekufa babu akamzika. Wewe tulikaa mwezi huu mmoja, mtoto wa baba yetu mdogo anatoka shuleni, yuko darasa la 7. Kipindi hicho walikuwa ni watu wazima, sio kama hawa leo. Darasa la 7 ni mtu mzima. Anafika hapo nyumbani, anamwambia mama, kichwa kinaniuma. Kabla hajapewa huduma ya kwanza, miguu juu, akafa, akazikwa. Hatukumaliza mwezi, mtoto wa baba yetu mkubwa yuko hapa, mtakuja. Nasema vitu ambavyo vilitokea kwetu, uone ambavyo familia zinakaa kwenye maagano ambayo hatuyajui. Yuko hapa, mtakuja. Wengine mnawafahamu kaka zangu wa mtakuja. Yupo mdogo wao pale, na yeye akiwa mtu mzima akaumwa ndani ya sekunde tu, kichwa kichwa kichwa, miguu juu, kabla ya kufanya huduma yoyote. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sasa wazee wakakumbuka hapa kuna jambo, tusipochangamka tunaisha. Kumbe walivunja masharti kwamba msilie mimi nikifa mpaka mzike kwanza. Wenyewe wakaanza kulia. Sasa walichofanya, wakaenda kwa waganga, tafuta ng'ombe, tafuta nini, wakaanza kuzindika pale. Mganga anawaambia alishaondoka hapo kaburini, hayupo, tunatakiwa tumrudishe. Bwana asifiwe. Na kweli unaenda kuangalia kaburi lina mashimo. Lugha ya kwetu nasema Amazons. Mnafahamu? Liko kwenye kaburi hizo. Kumbe mzee alishaondoka, hayumo. Anachofanya, ameanza kuita mmoja baada ya mwingine. Anaita mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ndio maana sasa Mungu akaona hii madhabahu inaishi, iko hai. Madhabahu inaishi. Bwana sifiwe. Madhabahu ni roho kamili. Akasema ni lazima ivunjwe, ivunjike madhabahu. Ili ubaki salama, madhabahu lazima ivunjike. Anasema ziteketezeni kwa moto madhabahu zao.
Madhabahu zao. Bwana asifiwe. Wengine wazazi wetu walishatamka umasikini wakatoa na sadaka kwamba sisi hatutamiliki, hatutakuwa na chochote. Ili utoke hapo ni lazima utafute madhabahu ya kukutoa. Sasa Yesu anasema nimekuja ili niwafungue kwenye vifungo, watoke mahali walipofungwa, watoke kwenye vifungo, watoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko madhabahu iliyosimama inayooperate maisha yako. Hata ungefurukuta, hata ungefanyaje, iko madhabahu lazima ianguke. Unaweza ukasoma ukaenda mbali kielimu, lakini ajira hauwezi kuipata. Unasomesha mtoto unapoteza muda. Kumbe iko madhabahu iliyojengwa, iko madhabahu iliyosimama, iko madhabahu inayoongoza familia yako, lakini ukuta lazima uanguke. Bila kuanguka ukuta, kazi ni ngumu. Hatuwezi kutoka, hatuwezi kusogea popote. Ni lazima ukuta wa Yeriko uanguke, lazima uanguke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ziko madhabahu nyingi kwenye familia yenu. Mabinti lazima wazalie nyumbani kwanza ndo wakaolewe. Hazitajwi harusi kwenye familia. Kumbe madhabahu imesimama inaendesha hayo maisha. Ukianza kufuatilia, mama alizaa nyumbani kabla hajaolewa, mtoto anazaa nyumbani kabla ya kuolewa, mjukuu anazaa nyumbani kabla ya kuolewa. Kwa nini? Hiyo ni madhabahu, lazima ivunjwe, iangushwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema zikateni, yakateni maashera yao, chomeni moto, teketeza, usiache, zitakusumbua. Bwana asifiwe. Zitakutesa hizo madhabahu, lazima zianguke. Ukuta wa Yeriko lazima uanguke chini. Simama kwa miguu yako. Tamani tu nikuombee mno. Hivyo ulivyo sio maisha yako, kuna kitu kimefunga. Hukutakiwa kuwa hivyo ulivyo. Taka nimwombee kila mtu, hata walioko jikoni wapokezane, wengine wakiombewa wakawapokea, lakini kila mtu nataka nimwombee. Kila mtu nataka nimwombee. Naomba wote wote na watoto wetu wote tuje hapa mbele, wote tusogee hapa mbele, wote wote tuombe Mungu. Yesu anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa, waliokamatwa, walioonewa, walioteswa. Shetani amewaonea watu,
Kawapunguze watu jikoni wale.
ameweka milima mbele yao, hata hawawezi kutoka. Kwa nini? Shetani amefanya uharibifu, amesimamisha madhabahu mbele yako, hiyo ndio inayokutesa. Yuko mfalme mwingine amesimama mbele yako. Ndio kwa sababu Farao akasema hawa watu na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka wakawa wengi, alafu wakaungana na wageni wakatupindua baadaye wakatutesa. Tuwatende kwa akili. Ndivyo ambavyo shetani ametutenda kwa akili. Ziko ngome zimesimama kwenye maisha yako, yako magonjwa kwenye mwili wako, hizo ni ngome zimesimama, hayaponi, hayaishi, hayaondoki, ni ukuta umesimama. Lakini kwenye madhabahu hii leo, Mungu angushe ukuta mbele yako, ukuta huo uanguke, uanguke ukuta. Mungu afanye jambo jipya. Mungu afanye jambo jipya. Roho Mtakatifu ashughulike, afanye kazi, afanye kazi. Bwana Mungu, Nimekuja kwako, unifanye
Unifanye kama upendavyo.
Yesu nifinyange, unifinyange,
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Uniponde ponde,
Uniponde
uniponde ponde,
unifanye kama upendavyo.
Unifinyange,
Nifinyange.
Na kutamka maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako leo, niko mbele zako leo, katika jina la Yesu, kila vifungo vilivyokamata maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaamuru saa hii, wakati huu, ikaachie, kwa jina la Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele kila vilivyokamata maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaamuru saa hii, ninaamuru wakati ikaachie katika jina la Yesu, kila roho iliyotesa maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaamuru tangu sasa, ninaamuru tangu sasa, ikaachie vifungo vifungo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
tesa maisha yangu, jina la Yesu, ninaamuru tangu sasa, ninaamuru tangu sasa, ikaachie vifungo vyote, vifungo vyote, kwa jina la Yesu, Yesu, jina la Yesu, vifungo vyote kwenye familia, kwenye familia, kwa watoto wangu, vifungo vyote kwa mke wangu, vifungo vyote kwa mume wangu, kwa jina la Yesu, achie, jina la Yesu, Yesu, magonjwa, kama ni magonjwa, ninaamuru sasa hivi niondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tangu sasa, tangu sasa, ninafunguliwa sasa, ninafunguliwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafunguliwa sasa, kwa jina la Yesu, Anza kuchukua vifungo sasa, anza
kwenye kwenye familia, jina la Yesu, ikaachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kama ni magonjwa, ninaamuru niondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tangu sasa, tangu sasa, ninafunguliwa ninafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wetu uliye hai, ninakuhitaji sasa.
anza anza anza
Asante Mwokozi kwa kunitetea Bwana, asante sasa kwa kuniinua Mungu. Umenileta Yesu, ulibariki kusudi lako juu ya maisha yangu, liko kusudi lako kwangu Yesu. Umenifungua Bwana, umenifungua Mwokozi, vifungo vya maisha, vifungo vya nyumba yangu, vifungo vya watoto wangu, vifungo vya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kila aliyefunga achie sasa, achie sasa minyororo yote iliyofungwa kwa jina la Yesu, ninavunja, ninavivunja, ninavivunja kwa jina la Yesu. Roho za shetani, roho za kipepo, kwa jina la Yesu, ziachie sasa,
kwa jina la Yesu,
ziachie sasa, ziachie sasa, ziachie kazi yangu, ziachie kazi yangu kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila vifungo, vifungo vyote, achilia moto, achilia moto, kila vifungo, kila madhabahu inaanguka na Yesu, inaanguka madhabahu kwa jina la Yesu, madhabahu inaanguka, inateketea, madhabahu inaanguka, madhabahu inaanguka, madhabahu inaanguka, naivunja madhabahu, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, kila madhabahu, kila madhabahu, kwa jina la Yesu, achilia moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni moto, ni moto, pigwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, navunja madhabahu, naiangusha, naiangusha, naiangusha madhabahu, inaanguka, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, piga shetani, piga shetani, kwa jina la Yesu, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, hakuna madhabahu itakayosimama, hakuna madhabahu itakayosimama, achilia moto, moto, kwa jina la Yesu, achilia pepo, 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 toka achia na kumpiga shetani, kwa jina la Yesu. Ni moto, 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 kila vifungo
Jina la Yesu, damu yako Mwokozi ishuke sasa kwenye madhabahu hii. Tunaita moto, tunaita moto, ishuke sasa katika nguvu. Iko operation, iko operation inayokemea sasa, iko operation, iko nguvu inayofungua watu, iko nguvu inayotetea watu kwenye madhabahu hii, iko nguvu inayotoa watu kwenye shida, iko nguvu inayotoa watu kwenye vifungo, kwenye mateso, kwa jina la Yesu, kwa
Kwa jina la Yesu. Ee Mwokozi wetu aliye hai, watetee Bwana, watetee watu wako, watetee Mungu wetu, watetee Mwokozi mahali hapa Bwana Yesu. Tembea sasa Bwana, tembea kwenye madhabahu yetu, tembea sasa, tembea sasa, tembea Mwokozi, tembea Bwana, tembea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi iliyowekezwa ya uharibifu kwa watu, kwa jina la Yesu, wainuliwe sasa, wafunguliwe sasa kwa jina lako Mwokozi. Achilia neema, achilia uweza wako, ushuke sasa Bwana, ushuke Mungu wetu, ushuke Mtakatifu kwa nguvu zako Yesu Kristo. Tembea Mungu wetu kwa jina la Yesu, damu yako Mwokozi iwatetee watu wako, iwatetee sasa, iwatetee Mungu wetu, iwatetee Yehova, iwatetee Bwana, watetee watu wako, watetee Mungu wetu, watetee Mwokozi, watetee watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafukuza kazi zote za uharibifu kwa watu hawa, wainuliwe na kufunguliwa kwa jina lako Mwokozi, mtakatifu wetu mwema, Mungu mwenye uweza, uwezaye kuharibu na kuteketeza kazi za shetani katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Wainue sasa Bwana, ili wafungue, wafungue watu wako, wafungue mtakatifu, wafungue watu wako, wafungue wababa hawa, wafungue wamama hawa, wafungue mabinti, wafungue wanafunzi. Yesu Kristo Mwokozi wangu Yesu, ninakuita sasa, utembee mwenyewe Bwana, watembelee Bwana, watembelee Mwokozi, watembelee Mwokozi, watembelee Yesu, wainue na kuwatetea, wapite kwenye mikono. Ee Mwokozi wangu Yesu, litetee kanisa lako, litetee
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nina furaha ya kutosha, nina furaha ya shangwe. Ukuta umeanguka mbele yangu, mbele yangu, ukuta uko chini, ukuta uko chini. Kwa jina la Yesu, kila ukuta ulioujenga, ukuta wa masikini ulioujenga, umeanguka leo, umeanguka leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome, kila ngome iliyosimama kwa mamlaka kwa jina la Yesu zimeanguka chini, zimeanguka chini katika jina la Yesu. Tangu sasa, tangu sasa, ninaingia kwa kishindo kwenda kumiliki, kwenda kutawala kwa jina la Yesu. Familia yangu watatawala, ukoo wangu watatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, ongeza na vigelegele tena. Ukuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru. Yesu Mwokozi, nakushukuru. Asante Bwana kutuona kwamba tulikuwa tumefungwa, lakini ushukuriwe usituacha, usituacha tupotee, hujatuacha tuangamie. Mungu, umevunja ukuta, umeangusha ngome kwenye maisha yetu, umeangusha ngome kwenye familia. Katika jina la Yesu, kila kusudi lao limeharibiwa kwa jina lako Mwokozi uliye hai. Mungu mwaminifu, Yesu Mwokozi, watoto wetu wako salama, wako salama mashuleni, wako salama vyuoni, wako salama popote. Ukuta umeanguka katika jina la Yesu. Biashara yako ikainuke, biashara yako ipande juu, ipande viwango vingine. Kazi unayoifanya imeinuka sasa, inapanda kwa viwango. Huduma unayoifanya imeinuka tena kwa viwango vya hali ya juu. Hawatakudharau, watakuheshimu. Hautadharauliwa tena, hautatukanwa tena. Umepandishwa viwango vingine, umekuwa mtu mwingine. Ingia utamalaki, ingia ukamiliki. Ongeza makofi mengi tena katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwa na wimbo angalau tuimbie wimbo wa Noa Noa, tuweze kuimba pamoja tunaposukuma mambo mengine. Tuimbe wimbo huu mmoja, tupite mbele.